Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa ufupi tu ni kwambie eneo la Michungwani Segera ni eneo pekee katika ziara yako ambayo utafika halalamiki masuala ya maji. Uongo maji yapo hayapo? Maji yapo hayapo? Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, eneo hili
Na maji machafu, hata hauweki habu, hata uweki klorini kule wadudu, unataka waalishe wananchi wangu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, eneo hili la Michungwani Segera kama ninavyosema ni eneo pekee ambalo linapata maji kwa masaa yote katika eneo lote la Handeni. Kwa kuwa mradi wetu wa HTM, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, una vyanzo viwili katika mto Pangani. Tuna chanzo cha Mandela na chanzo cha Segera, na vyanzo hivi vyote vinaleta maji katika eneo hili. Kwa hiyo ni eneo pekee ambalo lina baraka ya maji kuliko eneo lote kwenye wilaya ya Handeni. Kwanza hilo ni jambo kwanza la kushukuru.
Samahani manager, wananchi anavyoelezea musikilize kwanza. Wakati ninyi mnazungumza maji yanayokuja ni machafu, wenzenu wanachota maji kwenye madimbwi. Sasa huyu aelezee kwanza, msikilize vizuri, na wengine hata ya madimbwi hayapo. Kwa hiyo unaweza kuwa na kitu ukakidharau leo, lakini kuna watu wanakihitaji hata hicho tunacho. Kwa hiyo mpe heshima yake meneja, aelezee kwa ufasaha na aelezee mpango wa serikali. Hata hayo machafu ameyasikia, ataelezea hapa. Kwa hiyo mpe nafasi vizuri aweze kuwaeleza majibu mazuri. Mkianza kusomea ndaambia akae chini siwaeleze. Haya, endelea tu.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo naomba nijibu swali la ndugu mwananchi aliyeelezea swala la maji machafu kwamba serikali haina hela. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, serikali ya Magufuli ni serikali tajiri sana, na hili naomba wananchi walitambue, na Tanzania sasa hivi tunakuwa sana kiuchumi kutokana na serikali kwa vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi waliopo hapa wote wanaelewa kabisa mradi wa maji wa HTM toka ulivyoanzishwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu ni wa miaka mingi. Mradi huu ulianzishwa toka mwaka 74. Sasa hivi mradi huu una umri mrefu kuliko hata baadhi ya watu wengi walioko hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa bahati mbaya sana katika awamu za serikali zilizopita mradi huu haukuweza kufanyiwa ukarabati hata siku moja. Mradi huu umejengwa na miundombinu ya maji ya hiyo miaka ya 74 ya kutibu maji ambayo ni ya teknolojia ya zamani sana. Kwa wale waliobahatika kupita kule Tabora, nafikiri wameona yale machujio yalivyo, ni kama uwanja wa mpira. Yale ni teknolojia ya zamani sana ambayo kwa sasa hivi katika teknolojia zetu tunazotumia wahandisi wa maji hatuyatumii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kikubwa kinachotuathiri katika teknolojia hiyo, machujio yale yanatumia mchanga ambao unaenda chini zaidi ya mita 3. Kwa maana hiyo basi, inapofikia kipindi cha mvua kubwa, mto wetu Pangani umeanzia kule Kilimanjaro. Sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mto ule una uchafuzi mkubwa sana wa mazingira huko unakoanzia. Kwa hiyo kipindi hasa cha mvua na hata sasa hivi maji yale yanakuja ya mto yakiwa yamechafuka sana, na yale machujio yetu ambayo yametumia teknolojia ya zamani yanafika kipindi yanazidiwa kabisa, ambapo yanasababisha yale maji yanakuwa na rangi. Lakini maji yale, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ambayo yana rangi, maji hayo niwahakikishie tu wananchi, ndio maana hayajawahi kuwazuru. Yale machujio tu yanazidiwaga, lakini maji yale tunayatibu kwa kuwekea dawa ya kuua vijidudu ya klorini, na ndio maana ni maji yanatumika bila mtu yeyote kudhurika. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niombe tu hili, tumekuwa tukiwaambia toka mwaka jana kwamba serikali hii ya awamu ya 5 wakati wa utekelezaji wa ilani yake ilikuja ikakuta tatizo kubwa sana la maji katika wilaya ya Handeni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuthibitishie kwamba chanzo kikuu pekee ambacho kinanusuru hali ya maji Handeni ni mradi wa maji wa HTM pekee. Visima na mabwawa vilionekana sio mpango endelevu kabisa. Kwa Hiyo serikali ikaona hakuna jinsi ya kurudisha huu mradi sasa utoe huduma kama ulivyokuwa hapo zamani na ukiwa na uwezo mkubwa zaidi. Kwa ufupi, naomba wananchi tu wafahamu kwamba mradi huu ambao tunautumia mpaka sasa hivi ulisanifiwa kwa kuhudumia watu 180,000 tu. Sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, eneo letu lina watu zaidi ya 500,000. Ndio maana unaona sehemu nyingi sana tunawapa maji kwa mgao, isipokuwa Michungwani, Segera ndio wanaopata maji kwa muda wote
Yaani hawa ndio jeraha.
kuliko eneo lolote la wilaya ya Handeni.
Alafu unalalamika. Mungu awape nini? Upele muendelee kujikuna. Maendeleo kama ni bustani ifanyike, watu waoge mara tatu. Kama ulikuwa unaoga mara moja utaoga mara tatu. Kama ulikuwa mvivu unataka kuoga, unatamani unataka kuoga. Mambo yako hapo, si unajua bwana? Si sawa eh? Hebu niambie, yale maeneo mabomba yatapita, kuna shida yote? Na useme wakati mnatekeleza huo mradi, haya maji yanayotoka sasa hivi mtadisturb.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunapoongelea ukarabati mpya wa mradi wa HTM tunaongelea kwa sababu ni eneo ambalo tayari mradi upo, lakini kiuhalisia huu mradi ni mpya kabisa, ambapo utatumia mabomba makubwa kuliko yaliyopo. Kwa hiyo yaliyopo yatakuwa hayatumiki kwenye mradi mpya. Utatumia matenki makubwa kuliko yaliyopo kwa ajili ya kuweza kukidhi huduma ya maji. Kwa hiyo nihakikishie
Wananchi wajue hayo yote.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakati tunatekeleza huu mradi mpya sasa, mradi huu wa zamani utaendelea kuwepo na huduma itaendelea kuwa pale pale hadi pale utakapokamilika, ndio huduma tutabadilisha kutoka mradi mpya kwenda kutoka mradi wa zamani kwenda mradi mpya.
Kwenye ardhi itakayopita ni uzoefu ile ile au utaongeza vipande zaidi ukubwa?
Eneo letu la mabomba kwa sasa hivi lina utaratibu kabisa wa serikali ambao inaelewa ardhi, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutokana na mradi wetu kuwa wa muda mrefu sana, kuna maeneo mengi unakuta hata kuna wananchi wamejenga juu ya bomba. Kwa hiyo wakati wa ujenzi tutahitaji msaada wa serikali katika kuwezesha wananchi juu ya lile eneo linalopita bomba ambapo ni eneo la zamani, na kama kutahitajika ukubwa mwingine, basi tutaomba serikali na wananchi tusaidiane ili tuweze kufanikisha huu mradi.
Haya, mpigie makofi sasa. Haya makofi.